Za kitaifa. Serikali mkoani Arusha imeanza kutekeleza moja ya agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliloagiza wakati wa ziara yake katika eneo hilo la kuwakutanisha wadau wote waliopo katika pori tengefu na Loliondo wilayani Ngorongoro kushughulikia utatuzi wa mgogoro wa matumizi ya ardhi katika pori hilo uliodumu kwa zaidi ya miaka 25. Jamila Omari anaripoti.
Haiwezekani Loliondo ikawa ni sehemu ya migogoro tu, haiwezekani. Mimi nikitoka mkuu wa mkoa arudi tena, akutana na timu ya wilaya, akutana na wananchi wenye maeneo yale migogoro, wamalize tatizo lao na mimi nipate taarifa kwamba tatizo limekwisha.
Kikao hichi shirikishi ambacho kwa mara ya kwanza kinawakutanisha wadau wote wenye maslahi katika eneo hilo wakiwemo serikali, wawekezaji, NGOs na viongozi wa wananchi, kinatarajia kutoka na majawabu ya kumaliza ama kuupatia suluhu mgogoro huo sugu wa matumizi ya ardhi ambao viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge na wataalamu wa masuala ya ardhi na utalii wameshindwa kuumaliza.
Ilikuwa ushirikishwaji wa wananchi katika jambo hili ni mdogo. Sasa tukasema awamu hii ni awamu ya wananchi.
Akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anasema lengo la agizo hilo ni kubainisha changamoto na tatizo ambalo limekuwa likikwamisha suluhisho katika pori hilo.
Kumekuwa kuna hoja ya msingi imekuwa inajengwa kuhusiana na ecosystem ya hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti. Lazima pia tuangalie na hatima ya wananchi wetu ambao wapo kwenye maeneo haya. Kwa tunapozungumza hili jambo, lazima tutegemee kwenda kutoka na majibu au majawabu ambayo yatatoa majibu ya hoja zote hizo mbili.
Lose a little, win a little. Kila mmoja akiamua kushikilia msimamo wake aliokuwa nao kabla hajaja kwenye kikao, hakuna tokea na suluhu, kwa sababu hiyo ndio hali iliyokuwa inaendelea.
Kubwa sana ya miradi ya maendeleo katika wilaya yetu imekuwa ikichangiwa sana na wadau hao wa maendeleo. Wenzetu wa Thompson Safaris tunaona pale wametoa fedha taslimu kwa halmashauri, lakini vile vile nisaidie kwa watu wenzetu wa Andibion ambao nao wametumia karibia bilioni 1.5. Wenzetu nao wa OBC sasa hawa wametumia bilioni 7.8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini vile vile kwa hela ambazo zimeenda serikali kuu.
Wajumbe hao wanatarajiwa kufanya ziara ya siku 8 kutembelea eneo la kilomita 1500 ili kujionea mipaka na matumizi ya eneo hilo kwa sasa na kujifunza yaliyomo. Kutoka Loliondo, Ngorongoro, Arusha, Jamila Omar, Channel 10.